Kaandaa hii taarifa.
Uamuzi kuhusu kesi ya unajisi ambao uliweza kutokea miaka 3 iliyopita katika kaunti ya Wajir hatimaye umeweza kuamuliwa na mahakama kuu ya Garissa. Imekisiwa kwamba kesi nyingi za unajisi au ubakaji umeweza kutokea katika kaunti ya Wajir, na si Wajir peke yake, kaunti ya Garissa, Mandera pia yametajwa kuwa na viwango nyingi au viwango nyingi ya kesi kama hizi. Mara nyingi utapata kwamba wazee kutoka jamii ya wafugaji au jamii ambao wanaishi katika sehemu hii wanapenda sana kuamua kesi hii kwa njia ya kinyumbani, kwa njia ya kitamaduni ambayo inajulikana kama masla. Lakini jinsi siku zinavyozidi kukata mbio, ndo jamii pia wanazidi kuchanuka, na inaonekana kwamba kesi nyingi kwa siku za hivi karibuni zimeweza kuamuliwa kupitia ama umeweza kupata uamuzi kupitia njia ya kisheria. Dakika chache zilizopita, jamaa anajulikana kama Mohamed Salah ameweza kufungwa kwa miaka 15 baada ya mahakama ya Garissa kuweza kupata ushahidi wote kuhusiana na kesi ambayo inakisiwa kwamba alitekeleza miaka 3 iliyopita. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 18 aliweza kunajisiwa akiwa na miaka 15 kama ilivyoweza kudaiwa hapa na mahakama. Na hivyo basi jamaa aliyetekeleza uovu huo ameweza kutiwa mbaroni na kisha mahakama kuweza kuamua. Niko na wakili hapa ambaye alikuwa akisimamia kesi hiyo. Wakili, karibu kwenye KTN News. Labda utatueleza tu kidogo, kesi hii imechukua muda, imekuwa safari ndefu. Hebu tueleze kidogo tu, imekuwa vipi?
Oh, kesi imechukua muda kidogo sababu tulianza kufanya kesi Wajir, na huko Wajir hakimu aliamua ati kwamba jamaa huyu alitekeleza uovu huu na akahukumiwa miaka 20. Hawa watu wakakata rufaa wakakuja kwa koti kubwa hapa Garissa ambayo inaitwa High Court, na baada ya hiyo tumetembea hii muda ya mwezi 3 tena, na bado imepatikana kwamba jamaa huyu alifanya uovu huo. Kwa hivyo judge kutumia nguvu zake ameamua kumreducia miaka kutoka 20 mpaka 15. Na kitu tunajaribu kufanya ni ku ensure that sheria inafuatwa. Vile mmeambiwa kwamba huku Northeastern imekuwa ati mambo kama hizi zinatekelezwa kijamii, lakini tunajaribu kusukumana ndio sheria ifuatwe, kwa sababu mambo kama haya si mazuri kufanywa kijamii. Kwa hivyo jamaa amehukumiwa miaka 15 na tunaomba kwamba hii ikuwe funzo kwa wengine wenye wako na nia ama tabia kama hizi.
Labda kama wakili ambao uliweza ku deal na kesi kama hizi nyingi za ubakaji au unajisi, kitu kama kile, kuona kwamba jamii sasa wanajitoa kwenye ile minyororo ya kufanya labda uamuzi kesi kama hizi kwa kijamii na sasa kuja kwa sheria, inakupatia picha ipi kama wakili?
Sana sana tunafurahi sasa kwamba unajua mambo kama hii kama ilikuwa inatekelezwa alafu ina solutions inapatikana kwa jamii, inaambia wale watu wengine ati kwamba unaweza fanya tu na usiende jela. Kwa hivyo mimi napata furaha sana kwamba sheria imechukua mkondo wake na mambo kama hizi sasa zinashughulikiwa kisheria, na tuna hope watu watajua si mzuri kuna jinsi watoto wadogo, watoto wasichana wanafaa kwenda shule, na ni furaha kubwa kwa sheria na kwa sisi kama mawakili ku make sure that mambo kama haya yanafanywa kwa njia ya sheria.
Labda tunakumbuka kwamba KTN ilikuwa runinga ya kwanza kuangazia suala hili la ubakaji siku ambayo iliweza kutokea. Tuliweza kusafiri hata katika kaunti ya Wajir na kuweza kuona kwamba kesi hii imeweza labda kuzungumza na jamii nyingi katika sehemu hiyo. Kuna vijana watatu wengine ambao walikuwa kwenye kesi hii na tuliarifiwa kwamba walikuwa wametorokea taifa la Somalia. Wamepotelea wapi?
Hatuwezi jua kabisa kabisa watu vijana wako wapi, lakini hapo mbele polisi wa Somali walishika vijana, lakini coordination ya polisi ya Kenya na Somali haikutekelezwa vizuri. Kwa hivyo polisi ya Somali waliwachilia hao vijana. Bado tunaomba tu serikali, kama mambo kama haya yakifanyika, mtu akimbie nje na polisi ya ile nchi nyingine ikiwashika, tunaomba serikali ijitume ndio watu kama hao waletwe, ndio sheria ifuate mkondo.
Hatujafurahi sana kwamba hao wengine hawajapatikana, lakini wakipatikana pia watawekwa kwa njia ya sheria na watahukumiwa kama hao wengine.
Asante sana wakili Odiek ambaye alikuwa akisimamia kesi hii ambayo imeweza kufanyiwa labda uamuzi muda mfupi uliopita. Kumbuka kuna wale watatu ambao bado serikali inatafuta wao kwa udi na uvumba. Kumbuka tuliarifiwa kwamba baada ya wao kutekeleza uovu huo au kuweza kujumuika kutekeleza uovu huo wa kunajisi msichana huyo ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Ogle, wameweza kutoroka watatu hao hadi katika taifa la Somalia. Na tunaarifiwa kwamba baada ya labda serikali ya Kenya kidogo kukataa kukaza kamba kuwarudisha watatu hao, waliweza kupotea, na kisha serikali ya Somalia wakasema kwamba kama serikali ya Kenya haiwafuati basi hakuna haja wao kuweza kuwakandamiza na kuwaweka katika taifa hilo. Kutoka kaunti ya Garissa, hasa katika mahakama kuu ya Garissa, jina langu